Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imefukuza mwakilishi wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa nchini humo, Bi Carole Flore-Smereczniak, baada ya kuchapishwa kwa ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyofichua ukiukwaji mkubwa wa haki za watoto katika vita vya kigaidi vinavyoendelea nchini humo. Bi Carole, raia wa Mauritius mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 20 katika maeneo yenye migogoro, alitangazwa persona non grata kutokana na kuhusishwa na uandishi wa ripoti iliyotolewa Machi mwaka huu. Ripoti hiyo ilibaini zaidi ya visa 2,000 vya uandikishaji wa watoto na makundi ya wanamgambo, mauaji, ukatili wa kijinsia na unyanyasaji, ikiwatuhumu magaidi wa Kiislamu, wanajeshi wa serikali na pia makundi ya kiraia ya kujihami. Serikali ya kijeshi inayoongozwa na Kapteni Ibrahim Traore, ambaye alichukua madaraka Septemba mwaka 2022 kupitia mapinduzi ya kijeshi, ilipinga ripoti hiyo ikisema haikushirikishwa wala kupewa fursa ya kutoa maoni yake. Katika taarifa yake, ilidai kuwa ripoti hiyo haina ushahidi wa kisheria na inalenga kuchafua jina la kile ilichokiita wapiganaji jasiri wa Burkina Faso. Hii ni mara ya pili kwa afisa wa Umoja wa Mataifa kufukuzwa nchini humo katika kipindi cha chini ya miaka 3. Mwaka 2022, mwakilishi wa awali Bi Barbara Manzi kutoka Italia pia alifukuzwa baada ya kuchapisha makala kuhusu jinsi mzozo huo ulivyokuwa unaharibu huduma za afya na elimu. Tangu mwaka 2015, makundi ya kigaidi yenye uhusiano na AlQaeda na ISIS yameendesha mashambulizi ya mara kwa mara yaliyosababisha maelfu ya vifo na mamilioni ya watu kukimbia makazi yao. Kulingana na takwimu zilizothibitishwa na BBC, kundi la wanajihadi JNIM lilidai kufanya mashambulizi zaidi ya 280 katika nusu ya kwanza ya mwaka 2025 pekee, mara mbili ya idadi kwa kipindi kama hicho mwaka uliopita. Licha ya kuahidi kurejesha usalama ndani ya miezi michache baada ya mapinduzi, utawala wa Traore umeendelea kukosolewa kwa kushindwa kudhibiti mashambulizi, huku vikosi vya serikali vikilaumiwa pia kwa kushambulia raia na kukandamiza wapinzani wa kisiasa. Mwaka 2024, junta ilitangaza kuongeza muda wa utawala wake kwa miaka 5 zaidi na kumpa Traore nafasi ya kugombea urais mwaka 2029. Hatua hii imezua wasiwasi kwamba taifa hilo linaelekea katika utawala wa kijeshi wa muda mrefu. Kufukuzwa kwa Bi Carole Flore-Smereczniak kunaongeza hofu kwamba Burkina Faso inazidi kujitenga na taasisi za kimataifa, huku ikionyesha upendeleo zaidi kwa ushirikiano na Urusi baada ya kukatiza uhusiano wa kijeshi na Ufaransa. Wataalamu wa diplomasia wanaonya kuwa hatua hii inaweza kudhoofisha jitihada za misaada ya kibinadamu, hasa kwa watoto na familia zilizoathirika na vita. Hadi sasa, Umoja wa Mataifa haujatoa kauli rasmi kuhusu kufukuzwa kwa Bi Carole, ingawa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa awali alionyesha majuto katika mwakilishi wa awali alipotimuliwa, akisisitiza nia ya kuendelea kushirikiana na taifa hilo kusaidia wananchi wa Burkina Faso.